Mimi kwa maoni yangu ni lazima wanawake, na maoni haya si yangu binafsi, tumezunguka, tumesikiliza wananchi wakati wa operation ya 255 katiba mpya, tumesikiliza wananchi wakati wa maandamano, tumesikiliza wananchi wakati wa operation ya haki, tumekwenda huko vijijini na mitaani. Kwa maoni yangu, mwaka huu wa 2024 ni lazima tujiandae kwa nguvu kushiriki uchaguzi na kushinda kwa nguvu ya umma uchaguzi wa serikali za mitaa. Natambua kwamba hatimaye chama kitafanya maamuzi na kitatangaza maamuzi ya chama yakishafanyika, lakini kwa sababu uchaguzi uko karibu, ni Novemba, lazima maandalizi yaanze kuanzia sasa. Na kwa wanawake mna majukumu makubwa mawili kwenye uchaguzi huu. Jukumu la kwanza ni kugombea nafasi za uwenyekiti, iwe ni kitongoji, iwe ni mtaa, iwe ni kijiji. Msisubirie tu viti vya wanawake peke yake, gombeeni mwenyekiti ili kuongeza takwimu za ushindi wa wanawake kwenye nafasi za mwenyekiti. Lakini la pili, katika serikali za mitaa, kwa upande wa mijini, kwenye muundo wa kamati ya mtaa ya watu 7, kuna nafasi 5 za viti maalum vya wanawake kwenye mtaa. Ni nafasi nyingi kulinganisha na mitaa tulionayo Tanzania. Ni lazima BAWACHA muanze kuanzia sasa kuwahamasisha wanawake wengi kwenye mitaa kuingia kwenye zile nafasi za viti maalum za wanawake vile vile. Lakini ukiondoa mijini nafasi 5, kwenye serikali za vijiji, katika serikali ya kijiji, halmashauri ya kijiji ina jumla ya watu wasiozidi 25. Lakini kanuni inasema, na hili naamini litakopwa katika sheria, katika hao watu 25, 1 ya 3 wanatakiwa wasipungue wanawake kuwa 1 ya 3. Sasa fikiria idadi ya vijiji Tanzania vilivyo vingi, fikiria ni kiwango gani cha wanawake wanahitajika kuingia kwenye serikali za vijiji. Ni wanawake wengi sana. Sasa kutokana na huo wingi wa wanawake, niwaombe muwe na azimio la hapa Dodoma la kwamba mkitoka hapa mnakwenda kuhamasishana kwa wingi kujiandaa na kuingia kwenye serikali za vijiji, vitongoji na mitaa. Asante sana.